Roho wa Bwana anisaidie, maana niko na ujumbe ndani yangu, na ningeomba Roho wa Bwana anisaidie ili huu ujumbe uweze kutoka ndani yangu na ili ukuwe wa baraka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo nataka kufundisha title ya ujumbe ambayo inaitwa Persistence Prayer. Persistence Prayer. Maombi ya kufuatilia. Hallelujah. Persistence prayer. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Bwana najua ataweza kunisaidia katika jina la Yesu Kristo. Praise be to the name of the living God. Kwa maana tunapaswa to develop the character ya kukaa katika uwepo wa Bwana. Tunafaa to develop the character ya kuwa katika uwepo wa Bwana. Na kwa hivyo mafundisho ambayo nimetayarisha hapa, najua Roho wa Bwana atatusaidia katika jina kuu la Yesu Kristo. Praise be to the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Because the secret to success is persistence in the presence of the Lord. Siri ya ushindi ni kukatalia katika uwepo wa Bwana. Wale watu wote waliweza kwenda kiwango kingine katika maandiko, walikuwa na common thing, kukatalia katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kukatalia katika pembe za madhabahu, kukatalia katika uwepo wa Bwana, the secret to success. Maana sisi hakuna msaada mwingine tunajua, sisi hakuna mahala pengine tunajua msaada wetu unatoka, ila tu ni kwa Bwana. Na kwa hivyo Mkristo ni na kufundisha kile ambacho nina benefit kutoka kwake, kukatalia tu katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kukatalia tu katika uwepo wa Bwana, na najua Bwana ataweza kutusaidia na Bwana ataweza kutuwezesha. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana 20% ya ushindi wako utatokana na knowledge, but 80% itatokana na kitu kinaitwa habit. Haleluya. Kuna ule ufahamu, maana kitu chochote ambacho haujui wewe ni mjinga katika hiyo eneo, si ni ukweli? Kwa hivyo wakati unakuwa na ufahamu kwa jambo fulani, unakuwa umesucceed katika hiyo eneo. Na kwa hivyo leo nataka niongee kuhusu kuwa na habit ya kukaa katika uwepo wa Bwana, developing the habit ya kukaa katika uwepo wa Bwana. Praise be to the name of the living God. Katika kitabu cha Exodus, Exodus 6 verse number 8. Exodus 6 verse number 8. Elda tusomee, ishawekwa.
Okay, naomba nisome. And I will bring you into the land which I swear to give to Abraham, Isaac, and Jacob. And I will give it to you as an heritage. I am the Lord.
Rudia tena.
I will bring to you into the land which I swear to give to Abraham, Isaac, and Jacob, and I will give it to you as a heritage. I am the Lord.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Unganisha hiyo maandiko na Luka 1:19 to 20. Luka 1:19 to 20.
Nasema, and the angels answered and said to him, I'm Gabriel, who stand in the presence of God, and was sent to speak to you and bring you these glad tidings.
Mstari wa 20.
But behold, you will be mute and not able to speak until the day these things take place.
Because you did not believe my words, which will be fulfilled in their own time.
May the Lord bless his word. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Hapa tunaona John wakati aliletewa ujumbe na akaweza kudauti ule ujumbe, aliambiwa nitafunga mdomo wako mpaka siku huu ujumbe utakuja kutimia. When we are in persistence in prayer, our prayer must align with our confession. Sitaki uwe mtu wa maombi peke yake, lakini kile unanena ni tofauti na kile unaomba. John aliambiwa, mimi ni Gabriel ambaye ninasimamaga mbele ya uwepo wa Bwana na nimekuletea ujumbe, lakini umekataa kuamini. So kile kitatendeka, nitafunga mdomo wako mpaka siku huu ujumbe utatimia. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, naomba unisikize. Tuko na watu lakini unaomba, sikatai, but your confession is contrary. Kile unanena ni tofauti na the promises. Bwana amekuahidi, sikatai, lakini kile unanena ama your confession inaenda contrary. Wapendwa, jifundishe kujineneaga maneno ambayo inaandamana na kile unajiombea, kwa sababu the habit ya kunena vile unaamini Bwana atakutendea inafaa ikuwe developed katika moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. John alibidi afungwe mdomo kwa sababu habit yake haike create environment ya baraka ya Mungu kutimia katika maisha yake. Wapendwa, nahurumia sana mtu mwenye anajineneaga mambo mabaya. Nahurumia sana mtu kwa sababu ni vibaya sana uwe hata unafunga, ni vibaya sana uwe hata unaenda kwa mlima, but ukitoka kwa mlima unakuja kusema hii sio kama familia. Biblia inasema nini katika kitabu cha James? A double-minded person can receive nothing from God. Huyu malaika alijua Bwana amepurpose kumpatia John baraka, lakini John hayuko in position, na kwa sababu Bwana alikuwa determined kufulfill kile amesema, alijua kutoka hapa, wacha nikamate mdomo wake, maana John angeenda anene doubt, angeweza kwenda kunena doubt. Bwana Yesu apewe sifa. Sio John, baba yake John alikuwa anaitwa nani? Sakaria. I'm talking about Sakaria. Maana Sakaria angeweza kwenda kunena doubt, angeenda kunena doubt, na ile doubt angeinena katika ulimwengu wake wa kiroho ingezuilia maombi yake. Wapendwa, ni wangapi hapa tumekuwa tukitamka doubt? We have been doubting God. Ndio tunaomba, ndio tuko katika uwepo wa Bwana, but it is like itawezekana. That doubt inazuilia the purposes of God in your life iweze kutimia. Na ndiposa unaona Zakaria alifungwa mdomo, maana Bwana alikuwa purpose kutimiza kile alikuwa amenena. Siku ya leo naomba mnisikize kanisa, let your word align with your prayers. Maombi yako ilingane na maombi yako. Biblia inasema nini? Daudi alijua hii siri na akajiombea. I think it's Psalms 50 something au hapo alikuwa anasema let my conversation, the word of my mouth and the meditation of my heart, maneno ya mdomo wangu.
Na meditation of my heart be acceptable before you, O God. Because sometimes hata sio maneno peke yake, hata meditation. Haleluya. Hii wiki wale tulikuwa nao online, niliwaambia tumruhusu Roho wa Bwana anyamazishe kila makelele ndani yetu. Wapendwa, adui alijua hata kamata Mkristo na dhambi za wizi, hata kamata Mkristo na dhambi za ukahaba. Anaanza kukukamata mawazo yako, maana adui anajua kama ndani yako mawazo yako imekamatwa, baraka zako zimekamatwa. Unakuta ya kwamba kuna mambo inakuondoa hata ukiwa kwa maombi. Kuna makelele ndani yako, kuna masauti inakuondoa kwa uwepo wa Bwana. Na ndiposa unasikia Daudi hakutake things for granted. Alisema, let the meditation of my heart and the word of my mouth, let them flow together. Washa meditation. What do you meditate concerning your life? Unatafakari yapi kuhusu watoto wako? Kwa nini unapatiana hatima ya watoto wako kwa adui kwa maneno yako? Kwa nini unapatiana hatima ya mume wako, ya mke wako kwa adui kwa maneno yako? Let me tell you the truth. The enemy anajua principles of the word of God. Kwa sababu anajua, anasema anajua maandiko, anafanya nini? Anatetemeka. Kwa hivyo kile anajua ni kwa sababu akitaka kuingilia kati kwa jambo fulani, kile anafanya anakamata mawazo ya mtu. Akikamata mawazo yako, unaanza kutafakari tofauti. Ukitafakari tofauti na neno la Bwana, ile mawazo yako inasuilia maombi yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo mawazo yetu inafaa iwe align with our prayer. Mawazo yetu inafaa ilingane na mawazo yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. In the book of 1 Timothy 1 verse number 18. Timotheo wa kwanza chapter 1 mstari wa 18.
Nasema, this charge I commit to you, son Timothy, according to the prophecies previously made concerning you, that by them you may wage the good warfare.
God bless you. Nataka tu usiondoe hiyo maandiko tu ikae hapo. This charge I commit to you, my son Timothy, according to the prophecy. Hallelujah. Prophecies. Bwana Yesu apewe sifa. Ambazo zilitangazwa juu yako. Anaambiwa nini? That you may wage good warfare. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba unisikize. Haijalishi umetabiriwa nini katika maisha yako. Kutabiriwa peke yake hakujatosha ile tabiri ifike. Lazima ukae katika maombi. Prayer is the place of birth. Timothy anaambiwa maneno yalinenwa mazuri juu yako, lakini haya maneno bila kuwage the good warfare. Mwanangu Timothy, haleluya, ninakupa agizo hii kwa kadri ya maneno ya unabii yaliyosemwa kukuhusu, ili kwa kuyafuata upate kupigana zile vita vizuri. Fuata unabii wako katika maombi. Kaa katika maombi. Maombi ndiyo inasalisha. Haleluya. Maombi ndiyo inasalisha kile Bwana amenena kukuhusu.
Maombi ndio inazalisha. Ukisikia hapa kuna neno mzuri nimehubiri, ukisikia kuna neno Bwana amenena na moyo wako, hiyo neno usikubali tu ikuwe mzuri na uiwashie hivyo. Hiyo neno ishike katika maombi. Hiyo neno incubate. Mayai ikiwekwa kwa incubator ndio inatoaga nini? Nayo incubator ambayo inaashiria baraka katika ulimwengu wako wa kiroho ni maombi. Paulo anamwambia Timotheo, ile neno ilinenwa juu yako ili ikaweze kutimia. Wage the good warfare. Kwa maana kila anaambiwa apigane vita mizuri, kwa sababu kuna adui alisikia ukiambiwa katika maisha yako utainuliwa. Kuna adui alisikia hii kanisa ikiambiwa itatawala maeneo haya. Kuna adui alisikia tukiambiwa tumepatiwa mji. Kuna adui alisikia ukiambiwa katika hiyo familia utaendesha gari. Kuna adui alisikia, na ndiposa anaambiwa usisimame tu ukae hivyo Timotheo, anza kupigana vita mzuri, anza kutangaza hii unabii itanitimilia, anza kutangaza I will not be still, I will be heard. Anza kutangaza watoto wangu hawatakuwa na aibu, anza kutangaza familia yangu haitakuwa na aibu. Yaani wewe ndiye utasimama na neno na ukaweze kupigana vita vizuri katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndiye utaweza kusimama na ukaweza kupigana vita vizuri. Praise be to the name of the living God. Timothy anaambiwa wage good warfare. Hallelujah. Bible says in the book of John, till the time of John Baptist until now, the kingdom of God is suffer violence, and the violence shall take it by force. Hallelujah. Wapendwa, si mnaona hata saa hii kuna hii maombi tumeanzisha online. Nashukuru Mungu wale mmeanza kukua serious. Hallelujah. Wacheni niwaambie, ni wakati wetu tumiliki mpaka arudi. Ni wakati wetu tuanze kudai haki zetu. Ni wakati wetu tuanze kukaa kwa mahali pa maombi. Na siongei tu wakati tu tunaomba maombi ya online. Ninaongea udevelop habits. Maana nimeanzia na kitu kinaitwa habit. Washa maombi iwe ni mtindo yako. Siongei tu hapa kanisani. Washa tu uwe wewe uko na mtindo wa kukaa katika uwepo wa Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Because kile kitafanya neema ya Bwana ikazaliwe ni kama utakaa katika uwepo wa Bwana. Timothy anaambiwa ni kweli kuna unabii umenenwa juu yako, but if you don't wage good warfare. Hallelujah. Hallelujah. Wapendwa, nataka nikwambie, Biblia inasema hata wakati Musa alikuwa anaambiwa mnaenda kumiliki mashamba, hakuna shamba walipatiwa yenye ilikuwa vacant. Kila shamba walikuwa wanaenda kumiliki ilikuwa na watu, ilikuwa na watu wanakaa, lakini waliambiwa endeni na nimewapea. Yaani wakiwa wamepewa ilikuwa na watu, wakiwa wamepewa ilikuwa imekaliwa. Ningetaka nikuambie hakuna vacuum katika ulimwengu wa kiroho. Ni vita tunapigana tuchukue mashamba yetu. Ni vita tunapigana tuchukue jamii zetu. Ni vita tunapigana tuchukue baraka zetu. Lazima ukaweze kuinuka, lazima ukaweze kujielewa, lazima ukasimame kwa nafasi yako. Timotheo anaambiwa usikae hapo unyamaze ati ya kwamba nilitabiriwa. Usikae hapo unyamaze ati ya kwamba ninaombewa na pasta. Hata kama ninakuombea, hata wewe uko na responsibility ya kujiombea. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo lazima usimame kwa niaba yako, kwa nafasi yako. Nataka tuangalie watu wawili hapa. Mmoja tutamuona katika John 11:4, mwingine tutamuona Isaia 38 verse 1 and 5. Watu wangapi? Wawili. Tuanzie na John 11 verse 4. Yohana 11 mstari wa 4. Inasema nini?
When Jesus heard that, he said, "This sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God may be glorified through it."
Haya, Nifungulie Isaia 38 verse 1 to 5, kaa kidogo. Yesu alikuwa anaongea kuhusu mtu anaitwa Lazaro. Haleluya. Na Yesu akiwa amesema hakufi, hakukufa. Alikufa na akakaa siku ngapi? Alikufa na akakaa siku ngapi? Yesu akiwa amesema hii ugonjwa sio wa nini? Yesu akiwa amefanya nini? Lakini nataka tuone mtu mwingine hapa. Mungu mwenyewe akiwa ametumana akipindua faili. Mungu mwenyewe akiwa ametumana, maana alijua kitu kinaitwa persistence prayer. Hebu tusome hiyo katika kitabu cha Hezekia, tusikie Isaia, tusome kuhusu Hezekia kwa haraka kidogo, tuanzie moja.
In those days, Hezekiah was sick and near death. And Isaiah the prophet, the son of Amos, went to him and said to him, Thus says the Lord, set your house in order, for you shall die and not live.
Nani amesema atakufa? Ni Mungu. Tuendelee.
Then Hezekiah turned his face towards the wall and prayed to the Lord,
Aligeuka akaanza kufanya nini? Endelea.
and said, Remember now, O Lord, I pray. Now I have walked before you in truth and with a loyal heart, and have done what is good in your sight. And Hezekiah wept bitterly. And one word of the Lord came to Isaiah, saying, Go and tell Hezekiah, thus says the Lord God of David your father, I have heard your prayer. I have seen your tears. Surely I will add to your days 15 years.
God bless you. Hallelujah. Huyu ni Mungu ametumana na akasema aende aambiwe atafanya nini? Aende aambiwe atafanya nini? Wapendwa, naomba unisikize. Yesu akiwa amesema Lazaro hakufi, alikufa na akakaa kaburini siku ngapi? Siku ngapi? Kuna jinsi unaweza kaa hata kama Bwana amenena atatenda, unaona maisha yako inaenda tofauti. Lakini kuna mwingine Bwana akiwa amenena akufe, hawezi kufa. Wapendwa, nataka nikwambie maombi yako inaweza fanya hatima yako iweze kwenda njia tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi yako inaweza fanya hatima yako hata kama Bwana alikuwa amenena Hezekia ataisha. Hezekia alisimama kwa nafasi yake. Hezekia hakudebate na Isaia. My God, I'm just a messenger. Your pastor is just a messenger. Mimi ni mtume tu. Ni kutumwa, nimetumwa tu. Haleluya. Wacha kudebate na mimi. Debate na Bwana. Haleluya. Wacha kukaa hapa kuniambia kuna mahali ulikuwa kanisani na pastor akakulaani. Wacha kudebate na yeye. Tazama Bwana. Hello. A curse without a reason, it will never happen. Biblia inasema ya kwamba Zakaria Hezekia hakumgeukia Isaia. Alijua who have the final say. Nataka nitie mtu moyo saa hii. Haijalishi nani alisema hautaendelea. Hello, in this case ni Mungu mwenyewe alikuwa amesema anafanya nini? But nataka nikuonyeshe nguvu ya kitu kinaitwa persistence prayer. Persistence prayer. Persistence prayer. Ukiangalia mtu mwingine alikuwa anaitwa Eli. Eli alipoambiwa nyumba yake inamalizwa, alisema nini? Itendeke kama vile Bwana umefanya nini? Walimalizwa hawakumalizwa. Mungu hachezi. Unajua kuna jinsi utaenda kuongelesha Mungu ufikiria anacheza. Mungu ako serious. Aliambia Eli, nyumba yako ninaenda kuifanya nini? Kuliko Eli aombe. Naomba Kanisa kuliko Eli aombe, kuliko Eli amgeukie Bwana. Alisema na itendeke kama vile Mungu uonavyo ni vyema. Wapendwa, sio wakati wa kusema itendeke kama vile Mungu anaona ni vyema. Wapendwa, Mungu wetu ni wa rehema. Kama tutatubu na tumuitie, hata kama ilikuwa ni makosa, Mungu hajamaliza na wewe. Wacha kumaliza na wewe, wewe mwenyewe. Wacha kujitangazia hukumu. Watu wengi sisi ndio tunajiwekea hukumu, sio Mungu. Haleluya! Maana huyu ni mtu alikuwa ameambiwa mwisho wako umefika. Our God is God of mercy. Ni nani alikuwa na makosa mingi kuliko Daudi? Na ni nani alitembea na Mungu kuliko Daudi? Kwa sababu David knew how the mercies of God works. Alikuwa anaenda analilia kwa rehema za Bwana, anamkumbusha Bwana, ninakuabudu Bwana, ninakuabudu. Unaniua kuabudiwe na nani? Sio wale walio kaburini wanakuabudu, ni wale ambao wako hai. I will live to praise the Lord. Yaani Mungu akikumbuka vile Daudi anampraise, anasema hata kama jamaa alikuwa amefanya makosa, aishi tena. Daudi akatumiwa na akatumiwa yule nabii wa Mungu, akaambiwa achague kati ya mambo matatu. Alisema nini? Nianguke kwa mikono ya Mungu ya nini? Ya rehema. Wapendwa, wacha kujiwekea kitanzi ya kiroho. Eli aliambiwa akasema, na itendeke vile uonavyo ni. Eli na familia yake yote wakafanya nini? Ni kwa sababu hakumgeukia Bwana. Huyu Hezekia alipoambiwa hakusema itendeke kama vile Bwana umeona ni vyema. Wapendwa, Bwana ametupatia nafasi ya bargaining. Maombi ni kubargain before the presence of the Lord. Maombi ni kubargain before the presence of the Lord. Ni sisi tutasimama tumwambie Bwana, wameenda kwa waganga sikatai, wameua sikatai, wamefanya kwa familia yetu sikatai, wamefanya haya yote, lakini Bwana ndahoya, naomba rehema kwa hii familia. Wacha kusema ati waendelee kukufa. Ukiona watu wenyu kuna hukumu imeashiriwa kwa familia, hasa kuomba rehema za Mungu katika hiyo familia. Our God is God of mercy. Hallelujah. Our God is God of mercy. Wacha kusimama useme uliambe kaina. Hapana. As long as you are there, you are the ambassador. Wewe ndiye mwakilishi. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndiye balozi katika jina la Yesu. Praise be to the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. In the book of Genesis 16 verse number 19. Aha. Tunaona yule msichana alikuwa kwa Abraham. Aliambiwa rudi na ukafanye nini? Na ukanyenyekee. Haleluya. So kuna mambo mengine tunaweza jifungulia katika maisha yetu kwa sababu kuna mambo tumefanya ikafungua mlango. In case of this lady, kile kilikuwa kimemtia katika ile matatizo haikuwa Mungu, ilikuwa shida ya kutonyenyekea kwake. Haleluya. Na akaambiwa, unakumbuka alikuwa ameambiwa na Ibrahimu, na Mungu akamwambia vile anaenda kumbariki akiwa kwa Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sikiza hapa, akiwa ameambiwa ataenda kubarikiwa, ukweli ni ya kwamba alikuwa amefukuzwa, na kile kilifanya afukuzwe wakati huu, aliambiwa ni kwa sababu ya kutofanya nini? Submission. Ni vizuri uangalie katika maisha yako kama kuna mlango umefungua ambao utasuilia Mungu asikubariki. Aliambiwa rudi na ukatii. Kuna milango katika maisha yetu tunaweza fungua, hata kama Bwana amesema atatubariki, tusuilie baraka za Mungu. Kwa sababu in the case of this lady, kile kilikuwa kinasuilia the promises of God upon her life ni kwa sababu ya kutotii kwake. Bwana alikuwa tayari kumbariki, lakini kile kilikuwa kinasuilia ni roho ya kutotii. Kuna milango tunaweza fungua katika maisha yetu isuilie baraka za Mungu.
Siweze kutimilika katika maisha yetu. Nataka niongee pointi kadhaa ni ambayo itatusaidia. Pointi ya kwanza ambayo nitaongea kuhusu, ukiishi maisha ya maombi, heaven start recognizing your voice. Hallelujah. Ukiishi maisha ya maombi, mbingu huwaga inaanza kutambua sauti yako. Bwana Yesu apewe sifa. Soma katika kitabu cha Genesis 18 verse number 17. Ama tuanzie na First King 18 verse 15. Kiishi maisha ya maombi, mbingu huwaga inatambua sauti yako. First King 18 verse 15. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 15. Hiyo ingine utanifungulia Genesis 18:17, lakini tuanzie na Wafalme wa Kwanza.
And Elijah said, "As the Lord of hosts liveth, before whom I stand, I will surely shew myself unto him today."
God bless you. Angalia hii maandiko. Elijah said, "As the Lord of hosts liveth, before whom I stand." What does that mean? You may sit, you may get seated. Thank you. What does that mean? Have a stand in the Lord. Elijah alikuwa na msimamo ndani ya Bwana. Hakuwa mgeni katika uwepo wa Bwana. Have a stand in the presence of the Lord. Ukiwa na msimamo mbele ya Bwana, hakuna mwanadamu hawezi simama mbele yake. If you can have a stand before the Lord, you can stand before the kings of this world. Elijah anasema siku ya leo kwa yule Mungu ninasimamaga mbele zake, nitajionyesha mbele ya Ahabu. Elewa ya kwamba Elijah huyu Ahabu anasema anaenda kwake. Ahabu amemtafuta kila mahali amuue. Ahabu amemtafuta kila mahali amuue. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu Elijah alikuwa na msimamo mbele ya Bwana, mwenye anataka kumuua, alienda akasimama mbele yake na hakumfanyia chochote. If you can have to stand before the Lord, it does not matter wale wanakutafuta ni akina nani, utasimama mbele yao na hawatakuweza. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sikia, kabla hata Elijah afike kwa mfalme, alikutana na mtumishi wa mfalme. Anamwambia hapana, we, hapana dhubutu. Umetafutwa, tumekutafuta nchi zote, tumekutafuta kila mahali. Unajua hizo zilikuwa sauti za kuuzia Elijah uoga. But mwenye wanajaribu kuuzia uoga alikuwa na msimamo mbele ya Bwana. Have a stand before the Lord. Kuwa na msimamo. Wakati uko na msimamo mbele ya Bwana, wakati umekuwa mtu wa maombi, sauti yako inatabulikaga katika ulimwengu wa kiroho. Nipeane mfano. Ni kama mtoto wangu akilia pale nje, hata kama simuoni, na hapa tuko na watoto wengi, nitakwambia tu nikiwa hapo, hiyo ni sauti ya mtoto wangu. Washa hivyo, nitaweza kuwatambua. Huyo ni Joy, huyo ni Victor, huyo ni Sam. Kulingana na nini? Maana nawajua. Ukiwa umekaa maisha ya maombi, sauti yako inatambulikanaga. Bwana Yesu apewe sifa. Sauti yako inatambulikana katika ulimwengu wa kiroho. Twende katika kitabu cha Genesis 18 verse number 7. And the Lord said, shall I hide Abraham what I'm about to do? Naomba usikize. Ni wakati Mungu alikuwa anaenda kumaliza Sodom na Gomora. Can I tell you the truth?
Ukiishi maisha ya maombi, you don't have only say, you have the vote. Hallelujah. You have the vote. Woni wa Ibrahimu ni wa bata muno mbere ya Ngai. Uamuzi wa Ibrahimu concerning the matter, it is very important before the presence of the Lord. Bwana anasema, kabla niende nikafanye haya, nitamfisha Ibrahimu. Bwana akasema siwezi enda kumaliza ule mji kabla niweze kushare na Ibrahimu. Vote ya Ibrahimu ni ya muhimu sana. Ukiwa mtu wa maombi, Bwana atakuwa anahakikisha anajua uko upande gani. Alitaka kujua Ibrahimu anasema nini. Kwani haukumbuki Musa wakati Mungu alikuwa amesema anaenda kumaliza wana wote wa Israeli na atengeneze generation nyingine kutoka kwa Musa? Musa alisimama mbele ya Mungu na akamwambia, mbele umalize hawa uanze na mimi. Na ukweli ni ya kwamba Biblia inasema Mungu akasema, akaghairi, akasema hatamaliza wana wa Israeli juu ya nani? Ya Musa. Wapendwa, ukiwa mtu wa maombi, neno lako linakuwa na kitu kinaitwa bargaining power. Kuna mambo unaomba unabadilisha. Kuna mambo kwa hiyo jamii utabadilisha. Kuna mambo hata kama ni nani ameandika katika ulimwengu wa kiroho kinyume na hiyo jamii yenu, ukiwa mtu wa maombi, ukiwa mtu unajielewa, ukisimama mbele ya Bwana, kuna mambo tutabadilisha. Hata kama walikuwa wamesema hii jamii yetu itamalizia hivi, kama vile Mungu aishivyo, sisi tutabadilisha. Hizo familia haitamalizia hivyo. Sisi tutabadilisha, hawatamalizia na ufukara. Sisi tutabadilisha, hawatamalizia na magonjwa. Sisi tutabadilisha, hawatamalizia na divorce. Sisi tutabadilisha, hawatamalizia na kansa. Sisi tutabadilisha because we have bargaining power. Na Yesu apewe sifa. Haleluya. Hawa ni watu, walikuwa watu kama sisi. Kile kiliwafanya tofauti ni kuwa na msimamo mbele ya Bwana. Have a stand before the Lord. Haleluya. Usicheze na maombi, usicheze na kukaa mbele ya uwepo wa Bwana. Na uzuri Mungu wetu habagui. Wachana na title. Hizi title zilifanya watu wengi wajipuuze. Wachana na title. Mungu amesema kitambaa cha madhabahu kimevunjika. Kila mtu ajipeleke mbele za Mungu. Kanisa tuinuke kimaombi. Kanisa tuanze kujua Bwana anaenda kututumia kufanya mambo makubwa. Kanisa tuanze kujua kwa hiyo familia hukuokoka kimakosa. Bwana hakukulete kwa hii madhabahu kimakosa. Alikulete kwa sababu kuna mambo anataka kupitia wewe, hiyo jamii ikamuone Bwana. Kuna mambo Bwana anataka kupitia wewe, hiyo ndoa ikamuone Bwana. Nani anajua sababu ya Mungu akuokoe kabla ya mume wako ni kupitia wewe, huyo mume amuone Bwana. Sana title. Mama Msamaria alibadilisha mji mzima bila title. Hallelujah. Wapendwa, you have what it takes. The only secret. The Bible says the secret of God, siri za Mungu ziko na wale waombao. Hallelujah. Unataka kuoperate na siri za Mungu. Na kama vile unajua nyumba ya siri kama taifa, nyumba ya siri ya taifa ni kule baraka kwa jeshi. Huko ndio kunafishwa utajiri wote ambao ni wa kupigana vita. Nayo siri ya Mungu ni kumaanisha uwezo wa Mungu umefishwa kwa wale waombao. Nipate watu ambao watachukua maombi serious. Nipate watu ambao watachukua kukaa kwa uwepo wa Mungu serious. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Watu ambao wanaomba. Nashukuru Mungu kwa wale wamejua siri. Ati ya kwamba every Friday hata bila mimi kukupigia simu uko mahali hapo. Tunakuja tunakesha na tunamtafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Nashukuru Mungu kwa wale tumekuwa tukishirikiana online prayers. Nashukuru Mungu, ni mwanzo tu. Ni mwanzo tu. Kuna mahali tutafika kila saa 11 tutakuwaga daily katika hiyo maombi. Ni mwanzo tu. Ni mwanzo tu.
Kuna mahali tutafika, tutakuwa tuko online hata kama hatuko mahali pamoja online. Hiyo maombi inakuwa ni every morning, every morning, every morning. Tunaanzia mchana katika uwepo wa Bwana. Ni vile tu sitaki kuwapeleka bio, maana najua nitabaki na watatu saa hii. Nataka kwanza niwafundishe mazoezi. Nikiwafundisha mazoezi, nitaanza kuwapatia marathon. Lakini saa hii nikiwaanzisha na marathon, najua nitakuwa na shida pale mbele. But what I'm training you right now ni tufike mahali kufungulia maombi kwa hii kanisa itakuwa ni kama kufungulia tap maji. Maana ninajua usipoomba kuna mahali hauwezi fika. Huwezi omba na uaibike. No way. Kuna mambo yamekuwa yakikutawala, yakikutawala, na kupitia hii maombi mmeona tumeanzisha, kuna mambo utaanza kuona imeanza kupeana njia yenyewe tu, yenyewe tu. Biblia inasema sikaagi nyumba moja na nini? Kwa Kikuyu inasemaga doya, kwa Kiingereza fiber. Anaweza apewe sifa. Mungu hakai nyumba moja. Uwepo wa Mungu ukianza kukuja, kuna vitu lazima zitoke zenyewe. Kuna magonjwa lazima itoke yenyewe. Kuna laana lazima zitoke zenyewe. Kuna mambo lazima iiname. Biblia inasema sanduku ya agano iliposimamishwa pamoja na Dagoni, moja lazima ikiondoka, na ni Dagoni. Haleluya. Hii wiki nilikuwa nawafundisha nini? Wakati walikuwa wanarudisha sanduku ya agano, ilirudishwa na nini? Na penalty. Niliwaambia katika maombi tunaenda kudai chochote kilikuwa kimeibiwa kirudishwe na faida, ili mwenye amekuzoea asikuzoee tena. Mwenye amezoea kugusa hiyo jamii asiizoee tena. Shetani akipigwa penalty siku ingine hata kuja kama mazoea. Biblia inasema sanduku ya agano iliporejeshwa haikurejeshwa mikono mitupu. Ninatangaza siku ya leo, chochote kimeibiwa kirudishwe na faida katika jina kuu la Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Thank you, Holy Spirit of the living God. Ya pili, malaika wa Bwana wanajuaga wewe ni nani. The angels know who you are. Tukiangalia katika kitabu cha Hebrews 1 verse number 14, tusome na NIV. Nitafutie na NIV. Hebrews 1 verse number 14. Malaika wa Bwana ukikuwa mtu wa maombi, waga wanakutambua.
Are not angels ministering spirits sent to serve those who will inherit salvation?
Rudia tena.
Are not angels ministering spirits sent to serve those who will inherit salvation?
Amen, amen. Kuweka na KJ, na New King James pia. New King James. Yeah.
Are they not all ministering spirits sent forth to minister for those who will inherit salvation?
Amen. God bless you. Bwana Yesu apewe sifa. Ati malaika wa Bwana wanatumagwa wakuhudumie. Bwana Yesu apewe sifa. They are sent to serve on your behalf. Bwana Yesu apewe sifa. Wanatumagwa ili waweze kukuhudumia. In fact, malaika wa Bwana hawatumagwi wakuhudumie direct. No, they serve on your behalf. What does that mean? Inamaanisha ikiwa ni mahali unaenda kwa ofisi, malaika wa Bwana wanakutangulia, wanafanya failo yako iwe ndio imewekelewa juu. Ukifika unakuta failo yako iko juu. Ikiwa kuna vita iko mbele yako, wanatumwa wakapigane hiyo vita. Ukifika mahali hiyo vita ilikuwa, unakuta njia yako imefunguka.
Are not the angels of the Lord ministering, ministering, ministering on our behalf? Je, malaika wote sio roho watumikao waliotumwa kwa kutuhudumia? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wanatumwa watuhudumie wokovu, wanatumwa wapigane kwa niaba yetu, wanatumwa wakutengenezee njia. Okay, siku moja nitawafundisha kidogo doctrine of angels, kwa sababu hatufai kuabudu malaika. Kuna kanisa zinafundishaga watu kuabudu malaika. We are not supposed kuworship malaika. Worship ni malaika ni kama maid, kama yule mtu umeandika kwa nyumba unamtuma. Malaika spiritually wametumwa wakusaidie, sio waabudu. Hufai kuabudu malaika. Haleluya! Unafaa umwabudu Mungu, lakini sio uabudu malaika. Ukishamwabudu Mungu, Mungu ndiye anaamurishaga malaika waje wakusaidie, waje wahudumu kwa niaba yako, waje wakutetee. Wanaenda wanakutetea kwa niaba yako. Wewe ukifika unakuta milango imefunguka. Haleluya! Kwa sababu maombi inafanyaga ministry ya malaika iwe juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ya tatu, your spirit command peace in the midst of problem. Ukiwa mtu wa maombi, moyo wako uko na uwezo wa kuamurisha amani katikati ya shida. Ukiwa mtu wa kuishi maisha ya maombi, hii tutaona katika kitabu cha Luka 8 mstari wa 25. Unakuta ukiwa mtu wa maombi unainuliwa zaidi ya kiwango. The Bible says, in the spirit of the Lord, the book of Isaiah, atainua kiwango juu ya gharika. Ukiwa mtu wa maombi, Roho wa Bwana anakuinua juu ya gharika. Yaani unakuta in the midst of problem, but you are at peace. Elder, soma hiyo maandiko. In the midst of problem, but you are at peace. Uko katikati ya shida, lakini moyo wako uko na amani.
But he said unto them, "Where is your faith?" They were afraid and marveled, saying to one another, "Who can this be? For he commanded even the wind and water, and they obey him."
God bless you. Sikiza hapa. Yesu walikuwa katikati ya dhoruba. Tuulizane hapa, mwenye amelala na wenye wameamuka wamekalia kwa boat na maji imeanza kuingia ndani, ni nani anafaa kuafektiwa sana? Si maji ikiingia kwa boat, mwenye amelala ndio itafunika hiyo maji, itamfunika kwa haraka. Lakini tuulizane hapa, mwenye amelala ndiye hana wasiwasi, wenye wameamuka ndio wana wasiwasi. Yesu anaamuka bila wasiwasi, hata anawauliza imani yenu iko wapi? Ukiishi maisha ya maombi, kuna situation zitakuja, familia nzima inakaa hivi, but wewe uko katika amani, like nothing is happening. You are at peace. You are at peace. You are at peace. Because prayer inakuinuaga kiwango kingine. Unakuwa wewe ndiye jawabu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani maombi inakupeleka level ingine. Wakati wengine wanakuwa disturbed, wakati wengine wanakuwa disturbed, unaongea as if you are not in the same problem, lakini mko in the same problem na wao. Lakini maombi inakusaidia, inakufanya uwe na amani. You are at peace in the midst of the storm. The Bible says the Holy Spirit in the book of Isaiah, those sijaiquote, inasema wakati majaribu itakuja kama maji mengi, Roho wa Bwana atainua.
Kiwango uko na standard. Maombi kuna kiwango inakuweka, mambo ambayo inafaa ikusisimue, mambo ambayo inaweza fanya ukuwe hauna amani wakati wengine hawana amani, hata wewe ndio unawa encourage. Sijui kama ushaienda kwa mtu mwenye ako na shida, lakini unashangaa kuona wewe unatoka kwake akiwa amekuencourage kuliko vile umemuencourage, na alikuwa umeenda kumsaidia akiwa na shida. Unasikia yule mtu ako na nguvu, kwa maana ndani yake hata kama ako ndani ya shida, shida haijaingia ndani yake. Yaani ukiwa mtu wa maombi, kuna vile Mungu anakuwekaga. Even if you be in the midst of the problem, you will command peace. Hallelujah. Maana maombi kuna level inakuweka. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. The book of Philippians 4 verse 6 to 7. Kwa maana mambo mengi adui anafanyaga, kile anatafutaga ni roho yako. Mambo mengi adui anafanyaga, kile anatafutaga ni roho ya nani? Mnakumbuka wakati wa Daudi, wa Job? Wakati wa Job, ni nini alikuwa anatafuta hizo sadaka zote alifanya? Alikuwa anatafuta roho ya nani? Alikuwa anatafuta roho ya nani? Lakini Biblia inasema alikuwa ameruhusiwa aguze kila kitu, lakini aliambiwa asiguze roho ya nani? Roho ya nani? Na ndiposa Job in the midst of the problem, hallelujah, he was at peace. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Bwana linasema nini katika kitabu cha Philippians 4 verse 6 and 7?
Be anxious for nothing, for in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God.
God bless you. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema be anxious for nothing, but in everything in prayer and supplication. Mstari wa 7 hujasoma.
And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and mind through Christ Jesus.
God bless you. Ati amani ya Bwana ukiwa katika maombi, sio ukiwa mahali pengine. Ati ukiwa katika maombi kuna amani itaongoza moyo wako. Huna jawabu, lakini hata bila jawabu you are at peace. Sio mambo yote nitakuwa na jawabu yake hata nikiwa pastor wenu. Sio mambo yote utakuwa na jawabu yako hata katika maisha yako. Lakini Biblia inasema ukikaa katika maombi, amani ya Bwana, amani ya Bwana which passes the human understanding will guard your heart and mind. Oh my God. Kama kuna vitu shetani analenga ni hizi mbili, moyo na mawazo. Adui akifanikiwa kupata moyo na mawazo, na hapa ndio maandiko yanasema, na amani ya Bwana ipitao kuelewa kwa mwanadamu italinda mawazo yako. Ukirudi mstari wa 6 inasema nini? Ukirudi mstari wa 6 inasema nini? Ya kwamba ukiwa utakuwa ukimjulisha Mungu mambo yote, ukikaa katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Mjulishe kwa kila jambo lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Mjulishe Bwana kila jambo lolote. Ukikaa maombi ya katika maisha ya kumjulisha Mungu jambo lolote lile, kitu cha kwanza Mungu anahakikisha ana take over wewe, anakuachia amani. Maombi kuna vile inafanyaga ukae maisha ya amani. Ukikuwa mtu wa maombi, kuna vile utakutana mambo kimebogomana, but you are at peace. Kuna mambo yanaendelea kwa mtu wa kawaida, Kwa mtu wa kawaida ni moto, lakini Isaia 43 inasema upitapo katika moto. Maombi kuna vile inakusustain. Maombi kuna vile inakusaidia hata katika huo moto, you are at peace. You may not know the outcome. Huenda hujui utatokezea wapi, but unajua jambo moja, nikiwa mikononi mwa Bwana, hii jambo nimemjulisha Bwana, hii jambo nimempatia Bwana, hii jambo nimemwambia Bwana, anakuashia amani. Hata kama hujui jawabu, lakini moyo wako unagavaniwa na amani ya Bwana. Amani ya Bwana inalinda moyo wako. You command peace in the midst of storm. Hallelujah. Unakuwa uko na jawabu. Hallelujah. Yaani watu wanakimbia kwako wakati wanahitaji kukuencourage, unawa encourage. Why? The peace of God. John 14 verse 1 inasema nini? Na amani ya Bwana ipitao kuelewa kwa mwanadamu iwe nanyi. Wakati Yesu alikuwa anaondoka, aliambia wanafunzi wake, amani isiyopeanwa na dunia. Amani ambayo inapeanangwa tukiwa katika maombi na katika uwepo wa Mungu ni zaidi ya ile inatoka kwa pesa, inatoka kwa vitu, kwa sababu hata unaweza kuwa na vitu mingi lakini hauna nini? Amani. Tukikaa kwa uwepo wa Mungu, kitu moja na wahakikishia, hamtawahi pungukiwa, hamtawahi kupungukiwa na amani ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Point ya nne, darkness lose its power. Giza katika maisha yako inapoteza nguvu. Hii tutaona katika Genesis 20 verse number 2. Genesis 20 verse number 2. What does that word says?
Now Abraham said of Sarah his wife, "She is my sister." And Abimelech king of Gerar sent and took Sarah.
God bless you. Nataka tuulizane hapa. Kabla Ibrahimu afike hapa, maana hapa ni wakati alikuwa anateremka kule nini? Egypt. Ibrahimu alikuwa amepita miji mingi sana. Ibrahimu alikuwa amepita miji mingi sana. Tuulizane hapa, why akiteremka huu mji anasema let me see you are my sister? Na uelewe Egypt ilikuwa inasimamia kimataifa. Alikuwa anaingia kwa miji ya kimataifa. Na unakumbuka hata maandiko yakisema ole wao ambao wamefanya Egypt ikuwe msaada wao, ama kufanya msaada wa mwanadamu uwe msaada wao. Kile kinafanya Ibrahimu akiingia huu mji aanze kuongea maneno kama haya ni kwa sababu katika moyo wake there was a certain darkness ilikuwa imeanza kuingia ndani yake. Kwa sababu gani? Ibrahimu alikuwa amepita miji mingi sana na hatukusikia hata mji moja akisema atadanganya mke wake sio mke wake. Anytime kuna giza fulani imeingia kwa maisha ya Mkristo, kuna mambo unaanzaga kuongea inaonyesha hailingani na mapenzi ya Bwana. Maana Ibrahimu alikuwa amepita miji mingi. Ibrahimu alikuwa amepita mataifa mengi. Kwa nini hiyo mataifa mengine yote hakuna siku alikuwa amesema aite mke wake sister yake? Every time umeondoka kwa uwepo wa Bwana, a certain darkness ikiingia ndani yako. Haleluya. Maneno ambayo unaanza kuongea, haleluya, inaanza kuonyesha Hailetei Mungu utukufu. Kwa sababu gani? Kuna giza fulani. Alienda kutafuta msaada wake kwa dunia, alienda kutafuta. Yani mtu unaona kweli umekaa kwa wokovu na unaona kana ya kwamba Bwana sasa hawezi nisaidia. Unaanza kuona ukiwa msichana na umeishi vizuri kwa wokovu, unaanza kusema huyu no mundu kanjuria, o mundu kanjuria, mtu yote ataniuliza tu. Unajiachilia kwa gravity, kwa sababu umeanza kuona as if God cannot bless you. Mtu mwenye amefika kiwango cha kugive up, wakati kuna certain darkness imeingia ndani yako, maneno yako kuna mambo unaanzaga kuongea ambao inadhihirisha sasa huongei kwa imani. Maana mtu wa maombi anaongeaga kwa imani, because it's not by power, it's not by might, but by the help of the Holy Spirit. Ukiishi maisha ya maombi, darkness haitaweza kupata nafasi. Maana Biblia inasema sikaagi nyumba moja na nini, hakuna giza Mungu anaweza kaa nayo. Ukiwa ndani ya uwepo wa Mungu, Bwana anakuwa mwanga wako, nuru inakuwa mwanga wako. Yaani kuna mambo hata haitatoka kwa kinywa chako. Haleluya! Kuna mambo hata haitatoka kwa kinywa chako. Ukiishi maisha ya maombi, kuna giza haitaweza kupenetrate moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit of the living God. Ya tano na ndio ya mwisho. Your prayer will start affecting others without you knowing. Maombi yako itaanza kuguza wengine bila wewe kujua. Kiishi maisha ya maombi, maombi yako itaanza kuaffect maisha ya watu wengine hata bila wewe kujua. Hii tutaiona katika kitabu cha Genesis 20:34, tukianzia mstari wa 29. Niruhusu niiseme bila kuisoma, lakini tunaweza wekewa tu. Tunaona Moses anatoka kwa mlima. Akitoka kwa mlima anakuja na utukufu mwingine, mpaka anaambiwa hatuwezi kukutazama direct. Anaambiwa lazima avae nini? Veil. Haleluya! Yaani ametoka kwa uwepo wa Mungu, uwepo ule wale wote wanamuona wanaanza kuafektiwa na ile neema. Every time we spend time in the presence of the Lord, we will start affecting our families members. Tukikaa katika uwepo wa Mungu, kuna mambo tutaanza kuaffect maisha ya watu wengine hata bila sisi kujua. Kuna resort utaanza kucommand juu ya ndugu zako, juu ya dada zako, juu ya wale mmezaliwa na wao, hata bila wao kujua, hata bila wewe kujua. Bwana Yesu apewe sifa. Musa hakuwa anajua. Musa anateremka tu kawaida, anaona watu hawawezi kumface, anaanza kuambiwa ajifunike. Sio nini? Maana uwepo wa Mungu kuna kitu huwaga kuna minister. Every time you spend time in the presence of God, kuna mambo unaashiria katika ulimwengu wa kiroho. Bwana anaanza kufanya hata ukienda kazini, kuna madhabahu utaanza kuaffect huko. Washa maombi yako, your presence. I'm not talking even prayers. Natamka tu uwepo wako kuingia tu mahali hivi. Haujaomba. Siongei tu kuhusu kuomba, ninatamka tu kuingia tu mahali fulani. Uwepo wako ambao umetembea nao mahala pale unaanza kuleta tofauti. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Wapendwa, let me tell you. Mimi nishaiona hii katika maisha yangu. Sijui ni nani wa kanisa tulikuwa na yeye siku moja nikitembea Isiri, na nikamwambia Hebu uone tukaribie yule mama, uone vile atafanya. Mi mama sikuwa najua ni vitu za aina gani alikuwa anatumia. Lakini nadhani alikuwa anatumia vitu za ushanga. Tungekutana naye hivi anione nikiwa hapa, alikuwa anaruka mpaka huko na anaanza kunishautia. Sijui ni siku gani, kuna mshirika fulani tulikuwa na yeye zile, nikamwambia hebu uone tukikaribia yule mama vile atabehave. Maana sasa alikuwa amebehave mpaka nikaanza kumjua kabisa. Tukikutana naye na tumekutana naye hivi na ni kwa barabara, atarudi kama kule na anaanza kupiga makelele akienda, akiniangalia, akinipigia makelele, akiangalia. Na sijamjibu, sijamuongelesha. Why? Kwa sababu the presence of God, kuna mambo huaga inacommand. Praise be to the name of the living God. Musa alikuwa anakomanda kwa maana ametoka kwa uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu unaanza kudhihirika kumpitia. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Katika kitabu cha Luka 8 mstari wa 3 mpaka wa 9. Luke 8 verse 3 to 9.
And Joanna, the wife of Chuza, Herod's steward, and Susanna, and many others who provided for him from their substance. And when a great multitude had gathered, and they had come to him from every city, he spoke by a parable. A sower went in to sow his seeds, and as he sowed, some fell by the wayside, and it was trampled down, and the birds of the air devoured it. Some fell on rock, some as soon as it sprang up, it withered away, because it lacked moisture. And some fell among thorns, and the thorns sprang up with it and choked it. But others fell on a good ground, sprang up and yielded a crop a hundredfold. When he had said these things, he cried, "He who has ears to hear, let him hear." Then his disciples asked him, saying, "What does this parable mean?"
Amen. Tuwekee pia katika kitabu cha Luka 7 nikimalizia mstari wa 45 and 46. Nyuma tu hapo kidogo. Luka 7 mstari wa 45 and 46.
You give me no kiss, but this woman has not ceased to kiss my feet since the time I came in. You did not anoint my head with oil, but this woman has anointed my feet with fragrant oil.
Amen. God bless you. Bwana Yesu apewe sifa. Ni katika maombi ambapo tunaweza kupanda. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba panda asubuhi, panda jioni, maana hujui ni gani itakuwa effective. Haleluya. Ni katika maombi ambapo tukacommand 100 folds kulingana na vile unajipatiana katika uwepo wa Bwana, kulingana na vile unajipatiana. Praise be to the name of the living God. Vile unakaa katika uwepo wa Bwana, ndipo katika maisha yako maombi kuna vile ita affect kazi yako, maombi kuna vile ita affect maisha yako. Na ndiposa umesikia kuna 100 folds, kuna 30 folds, kuna 60 folds. Wapendwa, ni vizuri the more unajipatiana katika uwepo wa Bwana, maombi inaanza kuaffect biashara yako, inaanza kuaffect maisha yako, inaanza kuaffect mambo yako. Wapendwa, si Mungu atusaidie tufikie kiwango cha 100 folds ambacho Mungu anataka tukaweze kuwafikia. Na ndiposa unasikia Paul anamwambia Timotheo, ni kweli kuna mambo makuu yametajwa juu ya maisha yako, lakini ili yakaweze kutimia, jipeane katika maombi. Kitabu cha Romans 12 verse 1 and 2 inasema offer your bodies as a living sacrifice. Ukaweze kujitoa katika maombi, ukaweze kujitoa, maana the moment utaanza kujiashiria katika uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu kuna mambo itaanza kukomanda juu ya maisha yako. Uwepo wa Mungu utaanza kukomandi matokeo. Uwepo wa Mungu utaanza kufanya milango yako ianze kufunguka. Uwepo wa Mungu utaanza kukutetea. Uwepo wa Mungu utaanza kuingilia kati. Uwepo wa Mungu utaanza kukuinua kiwango. Uwepo wa Mungu utaanza kukutenganisha na mipango na mitego ya kishetani. Uwepo wa Mungu utaanza kwenda mbele zako. Malaika wa Mungu watakuwa wanakutangulia. Mahali umewekewa mtego, wanaenda wanakuondolea. Praise be to the name of the living God. Na hauna idea. Wewe uliingia tu kwa maombi tu kwa nyumba ukaanza kusema raba shaka raboyanda rebo sheka raboyanda boyanda sheka raboyanda. Ukianza kuondoka unakuta kuna mitego imeondolewa mbele zako. Kwa nini? Uwepo wa Mungu umekutangulia. Uwepo wa Mungu umetangulia safari zako. Uwepo wa Mungu umetangulia biashara yako. Yaani Mungu anaanza kuamurisha, kuamurisha, kuamurisha mpaka wale mko na wao wanaanza kucomplain. Nitotumagira kindu. Wapendwa, usiseme umebarikiwa kama haujafika wale mko karibu na wao waanze kusema ni kama kuna kitu unatumia. Ai, guza mtu mwambie bado. Yes. Mpaka wafike mahali waanze kusema halo, halo. Mimi kuna vitu huwaga nina supply, sio kasoma moja ama wawili. Nishaisikia wakiniambia kirehe ciaku ĩ tondũ nĩcio ikĩgũragwo. Yaani anajaribu kunitoroka inashindikana. Ananiambia lete zako, maana nisipokuitisha niitishe mahali ingine zinakaa hapa. Lete zako maana unaombeaga. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unakuta Mungu anafanya mpaka wale unafanya biashara na wao waanze kutambua vitu zako sio za kawaida, biashara yako sio ya kawaida, kile unafanya sio cha kawaida, maana kile umeomba naye Bwana anatimiza. Kwa hivyo ukiomba usijiombagie peke yako. Kama wewe ni mtu wa biashara, ombea wale watu wote wako kwa hiyo lineage yako. Wale watu wote Mungu amekuunganisha na wao, waombee. Washa wajue kuna mtu anaamkaga kunililia. Washa maombi yako ianze kuaffect biashara zao, maana ni kupitia wao unabarikiwa. Mtu yeyote ako kwa laini yako, anza ukiomba kufungua milango yake. Hallelujah. I want to tell you the truth ambao ni ukweli na Mungu anajua. 80% ya maombi yangu sio ya kujiombea. Naombeaga kanisa, naombea wale watu tunaitanishwa na wao, naombea washiriki. In fact, kuna wakati nitapatiwa pengine hata jina lako, familia yako, ninaanza kukuombea sana. Unakuta ya kwamba maombi yangu mingi nina invest kwa watu, na by so doing na mimi nabarikiwa. Kabla mubarikiwe ninaanzia hapo. Maana anayepanda, unaona mkulima mwenye anapandaga anakuwa wa kwanza kufurahia kabla aende kuuza hiyo mazao kwa duka, kwa soko. Na wewe ukiwa mtu wa kuomba na kuombea watu wengine, kabla wa enjoy utakuwa wa kwanza kuenjoy. Simama na miguu yako. Thank you Holy Spirit of God. Thank you Holy Spirit of the living God. Thank you Holy Spirit of the living God. Nataka tuweze kuomba na tumwambie Bwana aweze kutusaidia katika jina la Yesu. Neema ya kukaa katika uwepo wa Bwana. Biblia inasema ya kwamba ni Roho wa Bwana anatufundishaga kuomba. Ni Roho wa Bwana anatusaidia kukaa kwa uwepo wake. No, Biblia inasema no one know how to pray. It is only the Holy Spirit who help us. Ni Roho wa Bwana huwaga anatusaidia hata jinsi ya kuomba na jinsi ya kukaa katika uwepo wa Bwana. Siku ya leo ningetaka umwambie Roho wa Bwana, naomba unisaidie, niwezeshe, daidia, nisaidie kumpenda Mungu, nisaidie kukaa katika uwepo wako, nisaidie, ninaomba roho ya uombezi juu yangu, roho ya kukaa katika maombi, unisaidie nikae Katika uwepo wako katika jina la Yesu. Anza kujiombea, mwambie the spirit of intercessory, the spirit of intercessory kuja juu yangu. Mwambie Bwana nisaidie, niwe muombezi, nipende kukaa katika uwepo wako katika jina la Yesu. Ni katika uwepo wako milango inafunguka, ni katika uwepo wako unatutumia malaika watusaidie, ni katika uwepo wako unatuunganisha na baraka zako, ni katika uwepo wako unatufungulia milango, ni katika uwepo wako, oh my God and my Father, neno letu linakuwa na foti mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana wa mabwana kusimama katika uwepo wako, kukaa katika uwepo wako katika jina la Yesu. Inua waombezi katika haya madhabahu, inua waombezi katika hii kanisa, inua waombezi katika haya madhabahu, inua waombezi Bwana, inua waombezi Bwana, inua waombezi Bwana, inua waombezi Bwana katika jina la Yesu Kristo. Unatafuta ni nani atasimama katika mwanya Kenya ikaokolewe. Unaangalia ni nani atasimama katika mwanya familia zikaokolewe. Umetuita na umetuokoa katika hizi familia ili tukalete tofauti. Umetuita na umetuokoa katika hizi familia ili tukalete tofauti. Sauti yetu ndiyo inaleta tofauti, sauti yetu ndiyo inaleta tofauti. Naomba ukatusaidie, hatutanyamaza wakati maovu yanatawala, hatutanyamaza wakati watu wanakufa katika familia, hatutanyamaza wakati magonjwa yanatawala. Ninaomba ukatusaidie, ninaomba ukatuneemeshe, ninaomba ukatuwezeshe tukasimame katika nafasi zetu katika jina kuu la Yesu. Labasheka raboyanda lebasheka rimayanda lebababababababa lemasheka raboyanda lemayande lebosheka rimayanda lemasheka rimayanda. Tusaidie tusimame nafasi zetu, tusaidie tusimame kwa nafasi zetu, ili Jehova ukaonekane. Unasema kama tutabisha milango nasi tutafunguliwa. Unasema kama tutabisha milango nasi tutafunguliwa. Inua Bwana waombezi katika haya madhabahu, tusaidie Roho Mtakatifu wa Bwana, tusaidie Roho Mtakatifu wa Bwana kusimama katika nafasi zetu, tuamshe katika usingizi, tuamshe mahali hatujakuwa effective katika jina la Yesu. Tusaidie tukue effective katika jina la Yesu Kristo. Tuinuke katika hali ya maombi, tuinuke katika hali ya kukutafuta katika jina la Yesu. Inua waombezi katika haya madhabahu, inua waombezi katika haya madhabahu, inua waombezi watakaoshikilia mtumishi wako mikono, inua waombezi watakaolilia familia, inua waombezi. Holy Spirit of the living God, ni wewe unatusaidiaga kuomba, ni wewe unatusaidia kulia Abba Father. Tunakutambua katika hii madhabahu, kuja utusaidie kulia Abba Father, kulia Abba Father. Peke yetu hatutaweza, tunakutambua Roho wa Bwana, njoo utusaidie, njoo utusaidie, njoo utusaidie. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie aliye ndani yako. Abba Father, Abba Father, Abba Father. Hatujuagi kuomba, ni wewe unatusaidiaga. We don't know how to approach the throne of mercy. Holy Spirit of the living God, oh Rabashaka Raboyanda, we surrender now, we surrender now, we yield unto you, we surrender now. Help us, we pray. Help us, we pray. Help us, we pray. We acknowledge we don't know how to pray. Come and help us. Kuja utusaidie, kuja utusaidie, kuja utusaidie kusimama mbele ya uwepo wa Bwana. Kuja utusaidie kulia Abba Father with the groaning which cannot be uttered in the mighty name of Jesus, ili tuombe maombi ambayo itagusa moyo wa Bwana, ili tuombe maombi ambayo italingana na mapenzi ya Bwana. Leba shaka labo yanda reba baba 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 lema sheka lima yanda rebo sheka lima yande lema mama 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 Robo sheka lima yanda, lema sheke lebo yanda, lema mama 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 mama, rebo sheka lima yanda. Have your way, Holy Spirit of God. Have your way, Holy Spirit of God. Linakuachia kanisa utawale, linakuachia wapendwa hawa watawale. Oh my Father, my God, mahali hawawezi, ukawasaidie Roho wa Bwana, ukawasaidie Roho wa Bwana, ukawasaidie Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wewe ndiye mwalimu wetu, wewe ndiye unatusaidia. Hatujui jinsi ya kuomba, hatujui jinsi ya kusimama mbele ya uwepo wako. Roho wa Bwana tusaidie. Roho wa Bwana saidia kanisa. Roho wa Bwana ukajaze kanisa, jaza kanisa na nguvu za maombi, jaza kanisa na nguvu za maombi, jaza kanisa na nguvu za maombi. Raba shaka labuyanda, tukalie Abba Father, nazo nguvu zako zikaonekane na uweza wako ukaonekane katika jina kuu la Yesu. It is not by power, it is not by might, but by the authority of the Holy Spirit. Kwa mamlaka ya nguvu za Roho Mtakatifu, kila milima ikaondoke, milima ya magonjwa ikaondoke, milima ya laana ikaondoke katika jina la Yesu. Robo sheka laboyanda lema mama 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 leba sheka lima yanda leba sheka lima yanda leba ba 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 lema sheka lima yanda reba ba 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 reba sheka lima yanda leba ba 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 lema sheka lima yande robo sheka la ba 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 yanda lika lima yanda rima ba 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 leba sheka la yanda. Ondoa kila vizuizi, ondoa kila vikwazo, enda mbele ya kila mmoja ukitengeneza njia. Roho wa Bwana, enda juu ya hizi familia, enda sasa, enda sasa, pigana vita zao, pigana vita za biashara, pigana vita za ndoa, pigana vita za watoto, pigana vita za magonjwa. Mahali walikuwa wamezuiliwa, wacha mkono wako ukawatetee, mkono wako ukawapiganie, mkono wako ukainue kiwango. Chukua nafasi yako Bwana, chukua nafasi yako Jehova, isha uweza na mamlaka yako. Father, we thank you. Father, we give you glory. Asante Bwana wa mabwana, asante Bwana wa mabwana, pokea sifa na utukufu. Baba, nainua kanisa lako mikononi mwako. Naombea kanisa lako nguvu ya maombi. Roho wa Bwana, hatujui jinsi ya kuomba, naomba ukatusaidie, tusaidie tuwe watu wa kukulilia Abba Father, kama vile Roho wa Bwana neno lako linasema, ni wewe unalia ndani yetu with a groaning which cannot be uttered. Tusaidie Bwana jinsi ya kusimama katika nafasi zetu. Umeokoa wapendwa hawa katika hizi familia ili wakasimame katika pengo, ili wakalete tofauti katika hizi familia. Jehova Mungu, si ukawatumie eneo hili ambao umewaita, iwe ni katika biashara, iwe ni katika ndoa, si mkono wako ukawatumie kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu, ili kupitia wao familia zikaokoke, ili kupitia wao familia zikamjue Mungu, ili kupitia wao umewaita katika hizi familia ukiwa na kusudi. Nami nimekuomba Bwana, wasaidie kila mmoja wakasimamie kusudi lako katika jina la Yesu Kristo, na ili Bwana ukajiletee utukufu, na ili Bwana jina lako likaheshimiwe, na ili Bwana jina lako likainuliwe. Thank you Holy Spirit of the living God. Wacha kila mmoja ajue it's not about what we can do, it's about what you can do. And therefore we surrender, we surrender, we surrender, we come to surrender everything unto you. Hata kama kuna mambo inakaa kama mawe, inakaa kama milima, tunasema tunaiashiria kwako ili ukaingilie kati. It's not about what we can do, it is about what the Holy Spirit can do through us. And Yale mambo yanakaa mawe, yale mambo inakaa haiwezi kusonga, tunatangaza kwa jina la Yesu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, wacha kila mlima ikashuke, wacha njia ikapatikane, wacha neema ya Bwana ikatoshe, wacha mkono wa Bwana ukakutangulie. Ondoa kila mlima, ondoa kila vizuizi, tangulia kanisa lako, tangulia wapendwa hawa, tangulia jamii hizi, tangulia biashara hizi, washa mkono wako Bwana ukapate kuonekana, na ili Bwana ukajitukuze na jina lako likainuliwe. Baba, pokea sifa, Baba, pokea utukufu. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen, amen.